Diwani ndio mwenyekiti wa maendeleo ya kata, afisa maendeleo ya jamii au watu wanaohusiana na mikopo pale halmashauri. Kubwa kabisa huwa wanamsikiliza diwani anasema nini bila vikundi husika. Inasikitisha, vikundi vingi vya kata ya Songea ndio vya kina mama, ndio vya vijana, anayevikwamisha, anayekataza visipate fedha, visipate mishahara, mikopo, asiwajue tu ni huyu mtu anaitwa Julius Mwamweka. Mwamweka amekuwa ni binafsi, mtu mwenye hila, mtu mwenye visasi, mtu anayetaka kumuona mtu anayempigia magoti. Sisi msome ni mtu wa namna gani? Vijana wengi wanaomba mikopo hapa, anayewakwamisha anamwambia wewe afisa maendeleo ya jamii, hao Yesu wako akisema kimsingi, jamani, unaweza kupata na watu wote, unaweza kufaidika na watu wote. Diwani, kazi yako ukishakuwa diwani ni kulea watu wote, asiyekukubali, anayekukubali, ambaye hakusapoti, anayekusapoti, unakuwa wewe wote ni wako. Huyu mtu ni mbinafsi, huyu mtu ana hila, ni mtu wa visasi, na ndio maana anakuja anasema mgombea anategemea kukuja pia kupigwa huyu. Nikawaambia Chauma, nipe dhamana, naweza kumdondosha. Kesho wakihesabu kura saa 10 jioni zoezi linaisha, saa 12 naanza zoezi la kuhesabu kura. Mwaje atakuwa anatafuta safari ya kwenda Uyole, hana cha kwake. Na nataka mjitokeze kwa wingi wananchi, muende mkamchague Joseph Mwakalinga au diwani wa kata hii ya Songea. Hii kata ukiangalia haina mawasiliano. Kuna ndugu zangu hapa wameshalipata kuwekwa ndani ya Mwamweka, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wote wanne wale wa Chadema aliweka ndani. Ukiangalia maeneo la wakuja ili mjenge, na ndio maana kuja hapa tunawakumbuka au diwani na mwakilishi wa wananchi ndani ya halmashauri hiyo. Hiyo halmashauri inataka ushupavu, haitaki mtu wa mbio mbio, haitaki mtu wa mapigo. Yaani watu wa sasa hivi anaona chaguliwa diwani ndio hiyo pensheni yake. Tafsiri yake ni kwamba hana anaweza kuja kufanya ndani ya kata, apate miradi yake aondoke. Anapofanya haya ninayoyasema mimi, nimedhamiria na nina nia na nina kiu mimi Joseph ya kuwatumikia Wanasongea. Naomba mniamini, naomba Wanasongea mniamini. Yote nina kiu kubwa ya kuwaonyesha ladha ya kiongozi aliyechaguliwa na wananchi, anayewapenda wananchi wake na wananchi wanampenda kiongozi wao. Ndugu zangu, yapo mambo mengi kwa uchache wake nimeyasema, lakini nikumbushe kubwa asubuhi tuwahi kwenye vituo vyetu vya kupigia kura. Wasogea vipo vituo vya hapo nyuma, Wananyaikulu vipo vituo hapo chini, Wanapanda vipo vituo walio asubuhi. Safari hii hakuna kuchakachiwa, safari hii hakuna kuiba. Tume Huru ya Uchaguzi imenyooka hivi, na nimesema hivi kwa sababu najua imenyooka. Aliyekufa hapo, aliyepata hapati. Hatutaki mchezo hapa.